Ya, ndugu wanahabari, kwa majina naitwa Jimmy Shomari Msindo. Ya, kwa majina naitwa Jimmy Shomari Msindo. Nimechukua fomu ya kugombea nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji hapa TFF, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimehudumiwa vizuri na ushahidi kamili ni huu hapa, kama mnavyoona tayari fomu ninayo. Kwa hiyo hapa ni kwenda kuhakikisha kwamba naijaza vizuri na kuweza kuirudisha, then kusubiri nafasi au utaratibu unaofuata.
Kwa nini umeamua kugombea?
Ya, swali zuri sana. Nimeamua kugombea nafasi hii kwa sababu lazima, nafikiri wote mnafahamu kwamba mpira Tanzania kwa population ambayo tuko nayo, sawa, zaidi ya watu milioni 60. Ukiangalia kwa research ndogo tu unakuta asilimia kama 80 ya Watanzania wanafuatilia mpira. Kwa hiyo kama watu wengi kiasi hiki wanafuatilia mpira, alafu kukakosekana watu wenye weledi au watu wa mpira kwenye nafasi kama hizi, maana yake tunaweza tukazalisha matatizo mengi sana kwenye hao watu ambao wanaupenda huu mpira. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, nikaona hii nafasi, nafasi ziko nyingi, lakini mimi sikupenda kwanza kugombea, lakini watu ambao wamenishawishi kwa kiasi kikubwa ni watu wa mpira, wadau wa mpira walinifuata wakasema, bwana Jimmy, tumekuona unafaa kwenye nafasi zifuatazo. Kuna nafasi ya urais na nafasi ya ujumbe. Nikamwambia kwenye urais naomba mniache, lakini kwenye ujumbe naweza, sawa, lakini nataka tuone nyinyi kiasi gani mko serious. Nendeni mkanichukulie fomu. Kwa wale wadau wa mpira wakaamua kujichanga kama ambavyo mlikuwa mnafuatilia, wamenichangia hao wote mnaona wamenichangia, na wengine ambapo hawapo hapa, kuhakikisha kwamba inapatikana pesa ya kuja kuchukua fomu. Wamenichukulia hii fomu kwa sababu wananiamini kwenye mambo yafuatayo. Unajua mpira wetu una mambo mengi sana, sawa eh? Na unahitaji watu ambao ni watu wa mpira kweli kweli. Washakaa watu wengi kwenye hizi nafasi, lakini malalamiko hayaishi. Nyewe wenyewe mmeshuhudia msimu haujaishi, lakini kuna malalamiko mengi sana ya mpira kwamba hiki kimefanyika hiki, hiki kimefanyika hiki. Sasa afu watu wengi shutuma zao zote wanazipeleka kwa rais. Kila kitu rais, kila kitu rais, pasipo kujua kwamba huyu rais ana watendaji hapa chini, ana watu ambao wanatakiwa wamshauri, ana watu ambao wanatakiwa wamuoneshe direction kwamba mpira wetu ulitoka wapi, uko wapi na unaelekea wapi. Umeelewa? Lakini vile vile kama hatokuwa na watu imara hapa chini, manake hata yeye juu atayumba. Sasa kwa kuona hilo na mimi kwa kujipima kwamba kwanza kama ni uzoefu ninao kwenye mpira, ndio maisha yangu, naishi kwenye mpira, kama elimu na sifa ninazo, why nisiombe hii nafasi? Kwa hiyo ndio maana nimekuja nihakikishe kwamba rais atakayechaguliwa kwa huu muhula unaofuata, basi mimi niwe sehemu ya kumshauri. Nimshauri kwenye swala la kwanza kabisa kwenye club licensing. Yaani hiko ndo kitu ambacho mimi nakiona kama kweli tunaenda kukisimamia bila kuchekeana chekeana, mimi na uhakika mpira wetu tutapiga hatua sana. Kwa sababu ukiitazama club licensing inataka kila, kwa mfano tu, kila klabu iwe na uwanja. Kuna vilabu vingi hapa havina uwanja, lakini usiwaambie tu jengeni uwanja, lazima uoneshe namna ambavyo wao watawezaje kujenga huo uwanja. Kama unavyoona serikali hapa imepunguza kodi kwenye baadhi ya vitu, sawa, vya michezo. Zile ndo njia ambazo wanatakiwa watu waoneshe, ili sasa wanapoenda kuangalia ile zoezi la kufanikisha hiyo club licensing wanaliona kabisa ni jepesi. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinatakiwa rais ashauriwe na watu wawepo ambao watakaochora njia ya kuelekea kwenye mafanikio, sawa. Kwa hiyo sisi twende kwenye uongozi huu na rais atakayechaguliwa tutaenda kumshauri vizuri mpira wetu unatakiwa uendeshweje. Umeelewa? Tutapunguza manunguniko ya kuhusu waamuzi, tutapunguza manunguniko kuhusu sijui ratiba. Hivi ni vitu vidogo sana vya kuzungumzia kwenye mpira wetu. Tuna mambo makubwa ambayo tunataka tuvisaidie vilabu vyetu viweze kutoka hapa vilipo. Tumeona juzi tu hapa mdhamini nani Azam wameweka hela nyingi sana kwenye mpira wetu. Hasa kama huyu yuko serious anaweka hela yake, kwa nini na nyinyi msibadilike kuhakikisha kwamba mnaboresha ligi ili iweze kuwa na mvuto zaidi au ambao upo? Sasa haya mawazo yote yanapatikana kwa nani? Haya mawazo yote yanaanzia kwa wajumbe, kwa sababu sisi ndo kila kitu. Sisi ndo maplana, umeelewa? Kama kuna project yote sisi ndo tunaenda kuinitiate, tunaenda kushauri na kuonesha njia. Ndio maana nikajiona kabisa kwenye hii nafasi mimi naweza na nimetumwa.
Manake mimi sijaamka asubuhi kuja kuchukua fomu mimi mwenyewe, hapana. Watu wa mpira wenyewe ndio wamenituma, nenda kagombee wewe, sisi ndio tunakuamini wewe, kwa sababu mpira wetu kila tunapoenda tunakuona wewe upo na upo na sisi. Kwa hiyo na mimi nikasema siwezi kudharau nguvu ya watu wengi. Wenyewe wanasema nguvu ya watu wengi ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anazungumza. Mungu anazungumza na amenituma nije nigombee kwenye hii nafasi, na nawaomba sasa Watanzania wanipokee, kwa sababu wanaweza wakawa wanashindwa kuelewa huyu ni Jimmy upi, wakatofautisha. Huyu sio Jimmy ambao wamemzoea. Sio yule. Sijaja hapa kwa ajili ya masuala ya ushabiki wa mpira, hapana. Hapa nimekuja kusimamia mpira wetu wa Tanzania kama mdau wa soka.